Also use me without using my emotions and any other way, so that whatever I say, Father, shall be from you. Restore us through your word. In the name of Jesus Christ, we pray believing. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Hamjambo. Naitwa Raphael Musheki Ngwalu. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakati Zaburi ilisomwa iliweza kunisisimua, na hivyo nikakumbuka kifungu kimoja tu cha wimbo ambacho huwa kinaimbwa na kwaya fulani ya kutoka Tanzania. Sauti yangu inaweza kuwa hivyo hivyo, lakini unaweza pia kuungana na mimi katika hiyo Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Isema hivi, ama wimbo unaenda hivi: Mungu wetu sisi, kimbilio letu na msaada wetu wa kuonekana. Mungu wetu sisi, kimbilio letu na msaada wetu uonekanao. Tena Mungu wetu sisi, kimbilio letu na msaada kwetu uonekanao. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mikononi mwa. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, unificha, mikononi mwake. So when you connect these two songs, really they resonate well with the Psalms 46, which is talking about Him being our rock, the Lord being our refuge. And that is in tandem with our today's theme or today's title. And this title is about the divine imperatives in the desert. Divine imperatives in the desert. I think I should just expound by giving a meaning of just one word, imperative. Imperative ni yale mambo ambayo ni lazima yanakupaswa kufanya. So that is an imperative. And therefore we're talking about what you must do, what the Lord wants you to do, even when you are going through a very difficult situation. Going by the two readings that were done today, the first one being from 1 Samuel chapter 24, and the second one being from Luke chapter 14. Perhaps I'm going to give a summary of them before we come to the message that God is giving us as the imperative when we are going through situation, and especially when we encounter our oppressors. It's a situation when we encounter our oppressors. And therefore, beginning with 1 Samuel 24, hii inazungumzia kuhusu Daudi na Sauli, na imeanzia mbali. Imeanzia chapter uadui ambao unazungumzia au the oppression of Saul to David. Unauona sana hapa chapter 18, 1 Samuel chapter 18, coming to where was read today, which is chapter 24. After chapter 18, hapo chapter 18 ndio kuna mambo, na huwa nawasifia akina mama, manake akina mama ndio walianza maneno haya katika chapter 18. Wakati Daudi alienda akaua Goliathi, and then from there wimbo katungwa na kina mama, nao wimbo sema ya kwamba Saul killed his thousands and David killed his tens of thousands. Saul killed his thousands. And then when it comes to David, akina mama wakawa wanaimba, wasema na Daudi akaua maelfu yake, na hilo jambo likamuudhi Sauli. Inanikumbusha wimbo mmoja ambao tulikuwa tukiimba zamani, lakini sikuimba manake sikuwa hapo mahali hiyo shule. Lakini kuna mmoja ambaye nimemwona alikuwa hiyo shule, ulikuwa ukiimbwa na Hamisi Secondary. We have an alumni here from there and many others perhaps. During my time, Hamisi Secondary School against Chuda Secondary School, wanapokutana ulikuwa unasikia Hamisi ye weka, Hamisi ye panda panda, Hamisi ye panda, Hamisi ye panda panda, na Chuda ye shuka, na Chuda ye shuka shuka, na Chuda ye shuka, na Chuda ye shuka shuka, Hamisi ye panda, Hamisi ye panda panda, Hamisi ye panda, Hamisi ye panda panda, na Chuda ye shuka, na Chuda ye shuka shuka. Basi wacha Hamisi apitie kwa Chuda mahali wamesimama na huo wimbo umeimbwa, ngumi zilikuwa zinatembea. And therefore I want to remind this so that you can also have an imagination of the feeling that Saul had, even though it was not justified. Sijui wimbo akina mama waliimba, lakini kama waliimba namna hiyo, basi bila shaka ili jambo lilimuudhi huyu Sauli. Coming to chapter 21 ambayo ilisomwa la Sunday, tunaona Daudi akikimbia na akienda katika desert ama akienda katika jangwa, lakini kabla ya hapo anapitia kwa a priest who was called Ahimelech. Na alipopitia kwa Ahimelech katika area moja ambayo ilikuwa inaitwa Nob, alipokuwa pale alionekana na watu wengine ambao walimjua Saul ama wenzake Saul, na hivyo alipitia pale kwa yule priest akiwa anajificha tu. Na kuna jambo lilifanyika hapa which is very important. Alipopitia pale alimuuliza kama kuna mikate, na akaambiwa the breads which are here are only those ones which are consecrated. Na akaambiwa masharti ya hii mikate ambayo ni consecrated, ambayo ilikuwa ikikaa pale kwa hekalu, ni ya watu ambao wamekaa, they have abstained themselves from their wives. Na uzuri alikuwa akifanya hivyo, akamwambia hivyo ndivyo tulifanya, manake tulipoanza hii shughuli, hivi vita, tulianza na hiyo kwanza, na hivyo akapewa hiyo mikate. Jambo lingine, chapter 21 ambao alipata pale ilikuwa ni ule upanga ambao aliutumia yeye mwenyewe Daudi kumkata Goliathi, na the priest Ahimelech akamwambia kwamba pia huo upanga upo, manake alikuwa hana, na hivyo akatumia huo upanga. Tunajua katika Ephesians chapter 6 kuhusu maana ya upanga. Upanga ni nini katika Ephesians? Manake tunajua hili. Upanga ni nini? Ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Upanga ni neno la Bwana. Kwa hivyo alijihami na upanga ambao huo upanga tangu amuue Goliathi ulikuwa ukikaa katika hekalu. Kwa hivyo haukuwa upanga wa kawaida. Something else, mkate. Na huu mkate ambao alipewa ni ule mkate ambao ulikuwa consecrated, ambao ulikuwa na masharti. Haikuwa mikate kama ile ambayo tunakula ya kawaida huku. Na kwa hivyo huo mkate bila shaka ulikuwa ni nguvu za Yesu Kristo, ulikuwa ni mwili wa Yesu Kristo. Maanake kuna mahali Kristo mwenyewe amesema ya kwamba yeye ndiye mkate wa nini? Wa uzima. And therefore chapter 21, David is beginning the journey to encounter his oppressor when he is already equipped with the word of God and also with the bread that is Jesus Christ. Hallelujah. Coming to chapter 21, and that is where I want to finish my summary. Then we go to Luke, then we come to the message, and then we continue. Now, coming to chapter 24, when you read as it was read by my good sister here, It is about now Saul pursuing David into the desert, and before he saw David, he entered into a cave ajirelieve. Sijui alikuwa anakunywa kunywa sana kama vile nilikuwa nikitumika na shetani kitambo. Maana yake alipoingia pale alijirelieve na akalala. Si kawaida kuingia kwa handaki alafu you leave and then you sleep. Then David is told by his army, the ones he was leading, that this is the time. The Lord said that one day your enemy will be put unto your hands. Wakati ndio huo Mungu alisema. Daudi akamwambia urongo. Hakusema hivyo. Huyu ni mpakwa mafuta, and I'm not going to do that because that is not what the Lord said. Any person who is anointed should not be done or should not be killed. And therefore he disputed whatever the choral or chorus from the army was inciting him to do. So David akaenda nyatunyatu mahali ambapo huyu ya mzee alikuwa amelala, amelala. Akafika pale, akachukua ile nguo yake, vazi lake, akakata kidogo. Alafu alipomaliza, ndio tunaona Sauli akinyanyuka, na nitarudi hapo. Aliponyanyuka ni kitu gani kiliendelea? Coming to the summary of Luke chapter 14. Luke chapter 14 is a parable of Jesus Christ, who is saying that there was one host, and I think was a very wealthy host, aliyetumana. Kwanza akatuma watu ambao walikuwa wanajiweza, akina walala hai. Alipotumana kule, mmoja akasema nimenunua fahali wangu nataka kwenda fundisha. Mwingine akamwambia ndio nimeoa, basi hanimuni ndio naienda. Alafu akaenda mwingine akamwambia nimenunua kiwanja ndio nataka kwenda kushughulikia. Na hivyo the host was so much annoyed, and therefore akamwambia sasa nenda in the streets ulete wale watu ambao hawajiwezi, the lame, the poor, the blind and the crippled. Go and bring those people. These are the ones now I am going to host. And the servant went there and brought some of them. The house was not full. Akarudi akamwambia nyumba haijajaa, nenda ukalete wengine on the countryside. Nachukulia kwamba aliwaambia alete hao ambao walikuwa na kasoro from Mikindani, nyumba ikakosa kujaa, akawatuma sasa mpaka Mariakani. Manake Biblia inasema on the countryside, on the rose countryside, meaning that the radius was a bit broader. And therefore when they came, they filled the house. That servant is you and me. Praise the Lord. The servant who is being sent out there, and is not going to be sent to the people ambao wanajiweza. The people whom you are being sent to are those people ambao ni crippled, ni those people ambao ni poor, ni those people ambao ni blind, and ni those people ambao ni lame. Mkristo ambaye amemjua Kristo, ambaye amekutuma in the Great Commission, uende kwa yule ndugu yuko pale na pale ili ujaze hili kanisa, maana yake ni kazi yako, because the servant was sent there. Basi haujatumwa kwa mtu ambaye anakutolea ushuhuda, kwa sababu utakuwa na mengi mageni ya kumwambia gani. Tayari anamjua Kristo huyu. Sauli alikuwa na deficiency, alikuwa crippled, alikuwa lame, alikuwa blind. Sauli alikuwa poor because he was selfish. Tangu ule wimbo wa kina mama ulipoimbwa, Daudi ndo alijawa na wivu, na hivyo ikawa ni kumaliza huyu mpakwa mafuta mwenzake. Sisi tumetumwa kwa watu kama Sauli. And therefore, what are the imperatives? Wengine ambao tumetumwa nao kwao ni wale ambao wanatuoppress, our oppressors, ambao wako nyumbani.
But they are anointed ones. You can't kill them. That could be your wife, could be your husband, could be your child, could be your senior at the place of work, could be anybody who is quite oppressive, just like Saul. But you've been sent to the same person, that person, to go and through Christ to deliver. So what are the imperatives? Three of them quickly. One of the imperatives, when Saul was encountered by David na akakata kile kipande, jambo la kwanza alifanya, he praised him. He praised Saul. And where there are praises, brothers and sisters, comes something we call humbleness. If you want to encounter your oppressor well for Jesus Christ, then no matter how he or she is, have praises on that person. See what David did. Alimuita my father. If you read in that context, he called him my father. Somebody was pursuing to kill him. In fact, na wakati a spear was just dancing on the wall after missing David by a whisker. Na huyu ndio mtu namuita my father, my Lord the King. Those words. He maintained the status. He continued praising him. And therefore, even when we are encountering those people who oppresses us, just to maintain their status, praise them. We've been created in the likelihood of God, in the likeness of God. God delights in praises. Na kwa hivyo unapomuita baba fulani, mama fulani, hata kama amekukosea, Mr. fulani, sir, hayo tu yanaweza kumbadilisha huyu. Because what happened is that when David used just those words, my father, my Lord, my King, then if you read verse 11, it is the same that is being reciprocated from Saul, and Saul is using the word, my son. So it humbles. In our mission to bring people to Jesus Christ, let us praise them even if they are oppressive, no matter what caliber they are. Number two, still after cutting that piece of cloth from that cave, we are seeing David prostrating. Hii ni kali. Prostrating. Wale ambao wamefanya hiyo ni hawa wachungaji wawili ambao wako hapa. Sijui kama kuna mwingine ashafanya hiyo. When we go to ordination, you see what they normally do. Unalala uso chini, tumbo kama la ngwalu chini, na miguu yote hivi. That's what David did to that murderer. So he prostrated to him. And when you do that, na sikwambii kwamba msujudie mtu. There are many ways you can do that. And one of them is just being obedient. Being obedient to that person who oppresses you as a Christian, because you are on a mission, and a serious one. And therefore, if you know Christ and you believe in Christ, then no matter what crosses from that person whom I don't know, who oppresses you, you have to be obedient. And also, you have to follow the law. Tushike tu neno la Mungu vile linatuambia ya kwamba we continue prostrating to those institutions, to the government, to the parliament, to the executive, because God has given them that mandate. Kuna njia nyingi za kutumia, na moja ni kutumia Yesu Kristo ili aweze kututoa ama aweze pia kuwaponya the oppressors. What does prostrating beget? What does it bring? When you prostrate, you get opportunity.
You are given an opportunity. When you obey your senior, when you obey your member of the family, then there is a chance that there will be an opportunity created for you to express yourself. Why am I saying this? I'm saying this because after David did that, what I've just portrayed here, then we are seeing Saul listening attentively. Ukisoma hapo from verse 11 to verse 15, Daudi alitapika bwana. Daudi alitapika. Alimwambia, mimi ni mbwa, unanitafuta, ona kipande ndio hiki, ningekumaliza. Hata nimeambiwa na watu nikumalize, manake umekuja mikononi mwangu, sijakufanya kitu, wacha Mungu mwenyewe aamue. Alitapika Daudi. And all that time Saul was very attentive listening. You can get an opportunity from that oppressor by just obeying. Do not disobey. Is your principal, is your senior, do not disobey. Because when you do so, then you cannot have the opportunity to express yourself. And finally, peace. Peace. Another imperative is peace. What does peace beget? It begets tranquility. So peace and tranquility, they are almost the same. It's like peace and peace. Kwa Kiswahili wakati mwingine wanasema dawa ya moto ni moto. Tunasema moto mzuri, si ule wa kuwaka. Kuna moto hata wa Roho Mtakatifu. So peace begets tranquility. Kwa sababu gani Daudi alimspare Saul? That alone. Kile kitendo kilikuwa kikubwa sana. Ona basi, when you continue reading from that, the same context, continue reading from verse 18 to the end, then a deal is being signed between David and Saul. Because Saul knew very well that he is going to inherit him. He's going to be a king, the anointed one. And therefore, what is happening here is that they sign a deal. And what was the deal? That the descendants of Saul shall never be harmed by David during his reign. So an accord was actually signed between the two. Peace was signed between the two. When you go through peace, what you get again is peace. I think I have a testimony as we finish about peace, what you beget. Nilitumiwa sana na shetani na wengi wanajua. Na wakati huo wote mke wangu alitulia. Alitulia kwa miaka mingi, karibu 4 5, Mangweni, Rengwa Rengwa na huku na huko. Lakini mke wangu hakuna siku yoyote alinigombeza kwa ulevi. Wakati mwingine alitembea mpaka Ganahola chini, nikambebesha chupa tukaenda mpaka nyumbani. Maanake anataka nende nyumbani, basi beba. Basi mama wa watu anabeba, bebana machupa, wasikia kidengere vile unuka. Lakini hakuna siku hata moja huyu mama aliniambia maneno. Other times I would just wake up, leo utaenda kanisani, leo uendi kanisani, leo uendi, leo sina mood niende kanisani. Kosa kwenda, anakaa. Ilifika siku moja tu, through her own peace, I had to come back to Jesus Christ. Hallelujah. Because I'm saying come back because in 1992 I was saved. But from there wale saba wakaja sasa, ndio hawa wakawa wananisumbua. Lakini sasa baadaye nikaweza kurudi. Why? Because my wife was always peaceful. Ikafika mahali nikaona namsumbua, natesa huyu mama watu, nafanya mambo ambayo hayafai kwa huyu mama watu. And from there, from the regrets and the peace, angekuwa ni wa kunigombeza, ingekuwa wakati anagombana sauti ikiisha ndio nateremka huko chini. But that one never happened. And therefore, peace begets peace. And therefore, as we encounter our oppressors, brothers and sisters, remember one, in Luke chapter 14, That we are that servant who was sent. That servant was not sent to good people, was sent to bad people. And therefore, it's like we are having a catch. Wakati tuna encounter watu wabaya, we are having a catch kwa sababu tumetumwa kwao. Wale ambao wako manyumbani na makazini na wapi, tumetumwa kwao. And therefore, let us apply these imperatives that God has given us today. Let us obey. Let us respect, that is praising them. And also let us make peace with them even as we continue with our mission. But one thing, like David did, we must carry our swords. Because tukisofanya hivyo tutagongwa. And number two, we must have eaten the bread. And that bread is not other than the blood of Jesus Christ. We must be in Christ. Kama hujaokoka, basi una kibarua, haujatumwa. Na kwa hivyo ni katika wakati huu, manake Kristo mwenyewe anakuhitaji, ndiposa aweze kukuokoa na ili mwisho aweze kukutuma. And therefore, let us maintain those imperatives, brothers and sisters. As I said once more, the grace that begets humbleness, prostrating, which is obedience, that begets opportunity, and also peace that begets tranquility. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.